A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wa min sharri hasidin idha hasad. Wa qala aidan wa la tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Islam, bado leo tunazungumzia juu ya kitu kinaitwa hasadi. Hasadi. Na hasadi ni ile hali ya kukasirika wewe ndani ya moyo wako, yaani moyo wako ukafikia hatua haupendi kuona heri fulani alionayo ndugu yako au alionayo mtu mwingine. Allah kamneemesha mtu fulani kwa ilmu, kamneemesha mtu fulani au kwa mali, au kamneemesha mtu fulani kwa vyovyote vile, lakini kampa neema. Sasa wewe ukawa unapata tabu ndani ya moyo wako kwamba kwa nini mali hii au kwa nini kheri hii imekwenda kwa fulani? Ukajikutia kwamba wewe unapata tabu, na katika tabu ile mpaka sasa moyo wako ukawa tayari ya kuchukua hatua kumchukulia ile neema aliyopata imuondokee, na hata kama ikimuondokea sio kwamba itakuja kwako wewe. Sasa hasadi ndio hasadi hiyo, yaani kuchukia neema iliyomfika mwenzio unataka imuondoke, wala kama ikimuondoka yeye sio itakuja kwako, lakini na yeye awe hana tu. Hii ndio hasadi. Na haya ni maradhi, hasadi ni maradhi, na maradhi haya yanawapata watu wote duniani isipokuwa manabii tu. Manabii hawawezi kuwa na hasadi, na watu ahlubaiti, watu wa nyumba ya Mtume hawawezi kupata hasadi, lakini waliobakia yoyote anaweza kupata hasadi. Maana ni ugonjwa kama vile ugonjwa mwingine, kama vile wa homa au wa kifua au wa chochote. Hasadi, lakini hasadi ni maradhi makubwa sana. Na mtu akishakuwa nayo maradhi ya hasadi, basi kwanza yanamuumiza yeye mwenyewe. Mchana hawezi kuwa na furaha, na usiku akifika kitandani hawezi kulala, bado anafikiria tu neema ya Allah aliyompa mtu fulani. Hii ndio hasadi, hatari yake. Sasa tukitizama kama tulivyosema, ni manabii tu hawa hawawezi kupata hasadi. Watu wa nyumba ya Mtume hawawezi kupata hasadi, lakini mtu mwingine yoyote anaweza kupata hasadi. Sahaba yoyote anaweza kupata hasadi, kama tulivyoona nini kilitokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kabisa kabisa kwamba jamani, mimi naondoka na nimekuachieni vitu viwili, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo tena akasema watakaofuata kitabu na wakafuata watu wa nyumba yangu hawa hawatopotea milele, lan tadhilu abada. Lakini kama tunavyosema, ugonjwa wa hasadi unaweza kumpata mtu yoyote. Amri aliyotoa Mtume kwamba naondoka na nakuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Na tena kuna masahaba wengine wakala baya, waliyakubali maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakampa mkono Ali bin Abi Talib kwamba naam, sisi tutatii amri ya Allah, tutatii amri yako Mtume, kwamba umetuchagulia Ali kwamba ndio awe kiongozi wetu, basi sisi tumeshakubali, na wala katika jambo hili tuko tayari. Na wakampa mkono Saidina Ali, mkono wa kumpongeza kwamba hongera, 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 hongera. Haya ndiyo mambo. Lakini hasadi, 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 hasadi inaweza kumpiga mtu yoyote. Ni ugonjwa, ni ugonjwa kama ugonjwa tu. Yoyote unaweza kumpata hasadi. Baada ya Mtume kuambia maswahaba naondoka, na nikiondoka sasa Allah ameniamrisha nikwambieni kwamba kiongozi wenu atakuwa Saidina Ali. Kumbe wale wanaoambiwa sasa ndani yake kuna maswahaba wana hasadi, likawa lile hawakulikubali amri ile ya Allah, amri ile ya Mtume hawakuikubali.
Wakaona hapa sasa Mtume leo ndio kaondoka, basi kama kaondoka sasa sisi hatuwezi kuwa tayari tena. Tutaongozwaje na Ali bwana? Tutaongozwaje na Ali? Pengine mtoto mdogo, pengine hapa wako wengine, kuna Saidina Abubakari, kuna Saidina Omari, kuna Saidina Uthmani, kuna nani. Leo sisi hawakukubali ufalme mzito kama huu, kheri kubwa kama hii, tumwachie Ali bwana, Ali naye atuongoze sisi. Ile hatulikubali. Wa min sharri hasidin idha hasada, ukawaingia ugonjwa wa hasadi. Na tukasema hapa na tunasema akiingiwa mtu na ugonjwa wa hasadi, basi la kwanza inamuondoka hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kumwogopa Allah, hawezi kumwogopa Mtume. Kwa maana hiyo hawezi kumtii Allah wala hawezi kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo hatari. Kwa hivyo maswahaba radhiallahu anhum wakakataa sasa, na walikataa sio kwa jengine. Mwenyewe Mtume anasema mbora wenu wanaye mrithi mtume, wanaowarithi mitume ni wale wenye ilmu. Masahaba wanajua, na Ali aliwazidi ilmu wote. Sio hivyo tu, Allah aliwatangazia na mtume siku moja aliwatangazia kwamba katika masahaba nyie nyote, masahaba nyie nyote, mie mtume, mie Allah wenu ninayempenda zaidi ni Ali. Na mtume akamwambia hivyo hivyo, katika nyie masahaba wote ninayempenda zaidi ni Ali. Na Ali babul ilm, mlango wa ilmu ni Ali. Na alipopewa dhamana hii Ali kapewa, sio kapewa gizani, sio kapewa ndani, sio kapewa siri, dhahiri. Dhahiri. Maswahaba wapo hapo wengi tu, kwa makumi na kwa mamia wako hapo. Mtume akampandisha Saidina Ali juu ya membari na akamwambia, wewe Ali ndiyo nikiondoka mimi, wewe ndio utashika nafasi yangu. Na nyinyi maswahaba, atakapokaa huyu Ali, nyinyi wote mtatakiwa kumtii huyu. Omari, Saidina Omari alikuwepo, akampa mkono wa hongera, akampa mkono wa hongera Ali, na ikaonekana kakubali, na maswahaba wengine wakakubali kwamba atatuongoza Ali. Lakini kumeingia ndani ya nyoyo zao hasadi. Zilipoingia ndani ya nyoyo zao hasadi, anakufa mtume wao wana khalifu amri ya Allah na mtume wake. Yule aliyempa mkono Ali juu ya membari, Omar, Saidina Omar alimpa mkono Ali juu ya membari na akamwambia baghi baghi, hongera hongera. Yule ndio alikuwa wa mwanzo kukataa, na kitu kilichomfanya akatae, yaani ilimuingia hasadi. Na hasadi, wala usione ajabu, usione ajabu kwamba haya imekuwaje tena, hata Omar naye kapata hasadi. Kwani Omar si binadamu? Yeye si binadamu kama wengine? Hebu tizama kisa cha Yusuf alayhi salatu wasalam. Basi kama wewe utaona ajabu wa Omar, haya sasa tizama cha Yusuf alayhi salatu wasalam. Yusufu mzee Yakubu alikuwa na watoto wake wengi tu, wengi tu, ambao wametoka ndani ya mgongo wa Saidina Yakubu. Hawa watoto ndio waliokuwa makaka wakubwa kwa Yusuf alayhi salatu wasalam. Lakini watoto karibu ni 11, 12, wote wote wa kiume wote waliingiwa na ugonjwa wa hasadi. Wakamchukia ndugu yao, wakaona choyo, wakaona tabu, wakapata tabu. Kwa nini? Kwa nini huyu Yusufu mdogo wetu yeye ndio wa mwisho, haka ndio kikamwisho haka? Halafu leo ka Yusufu haka leo ndio cha mwisho. Halafu Yusufu leo anatokewa anapendwa zaidi na babaye tukulio sio wote, tumuue tu. Sasa wewe ukiona ajabu ya Omari, yatizame hawa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hawa gredi yao ni kubwa zaidi. Ikiwa ugonjwa umewapata ndani ya watoto karibuni 11, 12, wanashauriana wamuue ndugu yao Yusuf, na Yusuf ni mtume pamoja hawajajua, lakini wanashauriana wote tumuue, kwa sababu huyu tukimuua ndio mapenzi ya baba yetu yatarudi kwetu. Bwana Yakubu atatupenda sisi, huyu si tushamuua, tumuue tu. Sasa wewe unaonaje? Hawa watoto wametoka ndani ya mgongo wa Yakubu nabii, Sasa tizama na ndio ilivyo, ndio ilivyo. Ukishakuwa na hasadi, hasadi katal nafsi inakuja mbele. Utakuwa huogopi kuua, Ukishakuwa na nafsi ya hasadi utaua. Sasa wote hawa wakakubaliana kwamba tumuue Yusufu, kwa sababu tukimuua Yusufu baba yetu sasa ndio atatupenda sisi. Lakini ikiwa hapa Yusufu yupo, baba yetu atakuwa kila mara yeye anampenda Yusufu. Yusufu yuko wapi? Yusufu kenda wapi? Yusufu hivi? Hapana, tumuue. Unaona matatizo ya hasadi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapofanya husuda yake. Wakakubali bwana, wakakubaliana, wakamtupa kisimani, wakamtupa ndani ya kisima chini huko, peleka. Wala hawakujali wala hawakuona tabu. Sasa wewe ukiambiwa Sayyidina Omar kateleza kwa hapa, sasa wewe usione ajabu. Haya ndiyo mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyo, na ndiyo yalivyotokea. Na wa mwisho mwisho wakayakataa yote baadhi ya masahaba. Sio walikataa hilo tu, la kwamba hatumtaki Ali, sio hilo tu. Na ndio tukasema mwenza wa hasadi ni katla nafsi, mwenza wake. Huku kuna hasadi na huku kuna katla nafsi. Ukiwa una hasadi, basi ujue kazi utakayoifanya wewe ni ya kuua. Tukajionea ndani ya historia ya Kiislamu, baada ya kufanya hasadi kumfanyia Ali, basi kwa chuki, maamuzi ameshakuja, Allah ameshaamua, ama ameshasema taraktu fikum thakalaini, asema Mtume, nimekuachieni vizito viwili, tena kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba yangu, na watu wa nyumba yangu wanaongozwa na Ali. Halafu akasema Mtume, Mwenyezi Mungu, mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali. Maswahaba wakaitikia amin. Asema mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali, maswahaba wakaitikia amin. Na Allah nakuomba mpige vita, Allah mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Maswahaba wakaitikia amin. Lakini moja katika hatari za hasadi, ukishakuwa na hasadi, hofu ya Allah inaondoka. Yote haya maswahaba hawakuyaona, wakamuua Ali. Sio hivyo tu, wakawaua mpaka watoto wa Ali, Sayyidina Ali, ambao ndio Mtume kasema hawa ndio watashika nafasi yangu. Sasa basi tusende mbele sana, tusende mbali sana, tujiangalie mimi na wewe na tuyatizame maelekezo ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, na yoyote atakayeshikamana na kitabu na akashikamana na watu wa nyumba yangu hatopotea milele. Sasa kazi ipo baina yangu mimi na wewe. Ya hawa yashapita, yashaingia ndani ya hukumu. Waliomuua Ali wamo ndani ya hukumu, walioua watoto wa Ali wajukuu wa Mtume wamo ndani ya hukumu, waliotoa baya kumbai Mtume kwamba ya Allah, kumwambia Mtume kwamba tutatii sisi amri yako, lakini baada ya kufa Mtume hawakutii. Yako ndani ya hisabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa mimi na wewe tuyatizame haya maneno ya Mtume, kama tutashikamana na kitabu na kama tutashikamana na watu wa nyumba ya Mtume, lan tadhilu abada, hatutopotea milele. Hapa ndio tutizame mimi na wewe. Watu wa Mtume wako wapi? Hii habari ya nyumba ya Mtume iko wapi sasa? Je, ipo? Tukaingie. Haya ndio yanayotakiwa mimi na wewe. Sio tukae tuimbe ngonjera, tukae tuyaseme yaliyokuwa sio yale, sio ndio tuseme haya ndio sawa sawa, hayatotusaidia sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, katla nafsi ikaingia na ikaingizwa katika mlango ambao wa hasadi. Ndio maana Qur'ani inasema wa min sharri hasidin idha hasada, na kila mmoja utizame moyo wake, kila mmoja, kwa sababu kila mmoja kazungukwa na watu ambao wana nini? Wana fadhila za Mwenyezi Mungu. Kila mmoja kazungukwa. Mie msemaji nimezungukwa na watu ambao wana fadhila za Mwenyezi Mungu nyingi tu, nyingi tu wanazo. Na mimi ndio hali yangu ndio kama hii. Na wewe pia umezungukwa Na watu wenye fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inatakiwa ukubali haya maneno. Allah anasema wala tatamannau ma fadala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhi. Hapa ndio penye maneno. Msitamani zile neema ambazo Mwenyezi Mungu kanufaisha kuwanufaisha watu wengine dhidi ya wengine. Msitamani, kila mmoja atosheke na hali aliyopewa Mwenyezi Mungu, na wala usikubali kuchukia jambo ambalo Allah mwenyewe kashalipitisha. Tusitamani. Kwa hivyo hapa ndipo ilipotokea tatizo. Walitamani mambo ya fadhila masahaba radhiallahu anhu, Sio mimi na wewe, masahaba walitamani fadhila ambazo tayari wameshafadhilishiwa watu zidi yao. Walifadhilishiwa usikaji wa ummati Muhammad, hawa masahaba, hawa watu wa nyumba ya Mtume, na wao wakatamani sasa, wakatamani nafasi hii lao ningeipata mie fulani, nafasi hii lao ningeipata mimi Omari, nafasi hii basi hakuipata Ali, lakini bora kuipata Ali, bora ingeipata fulani. Wakatamani mambo ambayo ishafadhilishwa, ashafadhilishwa Ali, imeshafadhilishwa nyumba ya Mtume, wakatamani wao. Ndipo ilipokuja hasadi, na ndipo sasa walipopata nafasi ya kuwa sasa wafanye watakavyo. Na kama tunavyosema, atakayekuwa na hasadi, jambo la kwanza litakalomuondoka ni hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masahaba waliteleza, waliingia hasadi, na kwa hasadi walioingia ndiyo ikashika mauaji kwa watu wa nyumba ya Mtume. Mimi na wewe sasa tuitafute nyumba ya Mtume. Tuitafute nyumba ya Mtume. Mtume nyumba yake iko wapi? Tukaingie, tushikamane na maneno mawili aliyosema Mtume, kitabu na watu wa nyumba yake. La ikiwa utachukua maneno ya barabarani, hii sasa itakuwa hasara yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.